Hujambo, karibu katika Dream Media habari, lakini kwanza ni machache kati ya mengi tuliyokuandalia kwa siku ya leo. Mgombea ubunge wa jimbo la Uyole kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Tulia Ackson ameahidi kushirikiana na viongozi wengine ili kuwaletea maendeleo wananchi wa jimbo hilo. Nchi za Afrika Magharibi zinazoongozwa na jeshi la Burkina Faso, Mali na Niger zimetangaza kujiondoa katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC. Na katika michezo, ligi kuu soka Tanzania bara inatarajiwa kuendelea kesho kwa michezo miwili ambapo Yanga Sports Club watakutana na Pamba Jiji ya mkoani Mwanza, huku Azam FC wakimenyana na Mbeya City kutoka jijini Mbeya saa 3 kamili usiku. Taarifa hii ya habari inapatikana kupitia akaunti yetu ya YouTube ya Dream Media TZ, lakini pia tufuatilie kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Facebook ni Dream FM, Instagram na X ni Dream FM TZ. Na sasa ni muda wa kuziangazia kwa kina taarifa tulizokuandalia kwa siku ya leo, na uko nami Resta Fares. Mgombea ubunge wa jimbo la Uyole kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Tulia Ackson ameahidi kushirikiana na viongozi wengine wa chama hicho wakiwemo rais, wabunge na madiwani ili kuwaletea maendeleo wananchi wa jimbo hilo. Akiwa katika mwendelezo wa kampeni zake katika kata ya Nsalaga, Dr. Tulia amesema Chama cha Mapinduzi kikishinda kitaendeleza miradi ambayo iko kwenye hatua mbalimbali za utekelezaji pamoja na kuanzisha miradi mingine. Mwanahabari Esther Kinyaga amekuandalia taarifa ifuatayo.
Ni katika mwendelezo wa kampeni za ubunge wa jimbo la Uyole lililopo mkoani Mbeya kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 mwaka huu katika uwanja wa shule ya msingi Itezi kata ya Nsalaga. Na hapa mgombea ubunge wa jimbo hilo Daktari Tulia Ackson anaanza kumwaga sera zake. Kuhusu tatizo la maji katika jimbo hilo, Daktari Tulia amesema mradi wa maji wa Mto Kiwira utakwenda kumaliza tatizo hilo na kwamba wananchi wanapaswa kuchagua CCM watu wa kazi, sababu kazi inaendelea.
Maji yatakayokuwa yanakuja huku mjini kutoka Kiwira. CCM oye! Na kwa sababu sisi ni watu wa kazi, usiwe na wasiwasi. Mradi ule utakamilika kwa wakati. Sasa tunasema utakamilika kwa wakati kwa sababu Mwanansalaga umeahidi kwa kunyosha mkono kwamba utampa kura Dr. Samia. Unajua
Daktari Tulia anasema miaka 5 ijayo inatosha kwa CCM kujenga kituo kikubwa cha kimataifa cha kilimo na ujenzi umeanza katika viwanja vya John Mwakangale.
Sasa ndugu zangu, kile kituo pale cha maonesho hakitafanya tu maonesho kama yanavyokuaga yale ya nane nane. Kile kinawekewa eneo maalum kwa ajili ya soko la mazao la kimataifa. Manake ni nini? Hapa unapata muunganiko, wale wanaokuja kununua hivyo vitu vyetu tulivyolima pale, maana yake ni nini? Vinaweza kufika haraka kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam, vinaweza kufika haraka kwenye masoko mengine humo njiani. Maana yake tutapata thamani ya kile kilimo tunacholima.
Kwa upande wake mgombea udiwani wa kata ya Nsalaga kwa tiketi ya CCM James Mwandemba anasema ukitaka maendeleo chagua Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa rais wa Tanzania na Daktari Tulia Ackson kuwa mbunge wa jimbo la Uyole.
Sema tuna kila sababu ya kuchagua CCM kwa sababu imetuletea maendeleo. Ukiangalia mbele hapa kuna madarasa yanajengwa hapa, zimeshushwa juzi kati tu zaidi ya milioni 282. Tunajenga madarasa 6, tunakarabati madarasa 6, lakini pia fedha zimemwagika. Shule pia inakarabatiwa kama unavyoona. Bado haya majengo mawili, naamini miaka yako 5 tutapiga mambo yatakuwa safi kabisa. Hata walimu wangu wanashangilia pale.
Daktari Tulia leo anaendelea na kampeni zake za kusaka ubunge wa jimbo la Uyole kwa kuomba kula kwa wakazi na wananchi wa kata ya Mwansanga ili kuchagua CCM katika uchaguzi mkuu wa baadaye Oktoba mwaka huu, na wao wanasema Oktoba wanatiki Uyole kazi. Esther Kinyaga.
Asante sana Esther Kinyaga kwa taarifa hiyo. Walimu kutoka katika mikoa mitano ya Nyanda za Juu Kusini wamelalamikia uwepo wa vyama vingi vya walimu wakisema kitendo hicho kimekuwa kikileta changamoto ikiwemo malimbikizo ya mishahara na mengineyo. Walimu hao wameyasema hayo mbele ya mkutano mkuu wa SOTCO ambapo mkutano huo umefanyika jijini Mbeya na kufunguliwa na mkuu wa mkoa wa Mbeya Beno Malisa, huku akiwa ameambatana na katibu tawala wa mkoa huo Rodrick Mpogolo. Taarifa yake Rachel Mgala inafafanua zaidi.
Wakitoa malalamiko yao mbele ya mkuu wa mkoa wa Mbeya, baadhi ya walimu wamesema wanatamani kufanyiwa maboresho katika suala la fedha za likizo pamoja na zile fedha anazotakiwa kupatiwa pale mwalimu anapohamishwa kituo kimoja cha kazi kwenda kituo kingine.
Changamoto mbili tatu ambazo kadri mama ambavyo anaendelea tungetamani kama sisi walimu aendelee kuboresha, hasa hasa fedha za likizo hizi, aendelee kuhakikisha kwamba walimu wanapatiwa kwa wakati fedha za likizo. Lakini ukiachana na fedha za likizo, wakati fulani uhamisho, mwalimu anahamishwa kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine, basi fedha ile aipate kwa wakati.
Ile kanuni ya awali iliyokuwepo ilikuwa inagawa kwa 540, sasa hivi ni 580. Kigao kinapokuwa kikubwa mafao yanakuwa kidogo.
Hasa kama kuna cha kuwawata, cha kuhahawata na vinginevyo. Sasa hii inawachanganya walimu. Baada wajikita katika kufundisha wanafunzi, lakini wanajikita hasa katika kuhangaikia kuhama vyama ili wahangaikie maslahi yao.
Kingine kina makato madogo ila sera sio nzuri, ni mbovu. Kwa hiyo wanachama wengi wanalazimika kuhama katika kile chama chenye makato makubwa kwenda kwenye chama chenye makato madogo kwa ajili ya kufuata yale makato madogo, ila hawajafuata sera zao ni zipi.
Naye mkuu wa mkoa wa Mbeya, Beno Malisa, ameahidi kufikisha changamoto hizo kwa mamlaka husika ili ziweze kupatiwa ufumbuzi.
Kisha sasa kwa waajiri wetu kwa namna ili kuendelea kutatua kero za walimu.
Mmesema wenyewe kuna mfumuko wa vyama vingi vya walimu. Mmesema wenyewe ndipo tunaviona. Huu ni ushindani kwenye huduma, ushindani kwenye huduma ambao pia una changamoto zake. Na nimefurahi pia mmezungumza wenyewe swala la uwepo wa flat rate ya viwango au tozo zinazotozwa, kwa sababu huduma ya ualimu, shughuli ya ualimu ni huduma, sio biashara. Kwa hiyo hatuna punguzo la bei wala ongezeko la bei. Sasa niwaombe kama mlivyoleta kilio basi tukiweke katika utaratibu mzuri na siweze kukisogeza sehemu zinazohusika.
Hata hivyo, mkuu huyo wa mkoa amesema shughuli ya ualimu ni huduma na sio biashara, ndiyo maana hakuna punguzo la bei wala ongezeko la bei. Recho Mgala, Dream Media Habari.
Asante Recho Mgala. Mtazamaji wa Dream Media, nikukumbushe kuendelea kufuatilia kurasa zetu za mitandao ya kijamii za Facebook ni Dream FM, Instagram na X ni Dream FM TZ. Na sasa tuziangazie taarifa za mataifa mbalimbali kama zinavyoletwa kwako na Fausta Sanga. Kama zinavyoletwa kwako na Fausta Sanga.
Tukianza na huko Roma, imeelezwa kuwa maandamano makubwa yamefanyika nchini Italia kupinga vita vya Israel, ambapo waandamanaji wametaka kusitishwa kwa mauaji katika wakati huu wa jeshi la Israel likiendelea na operation ya ardhini katika jiji la Gaza. Maandamano hayo ya aina yake yameitishwa na vyama vya wafanyakazi yanayojumuisha walimu, wanafunzi wa vyuo vikuu, wafanyakazi wa sekta ya umma na binafsi, madereva mabasi na matreni na wafanyakazi wa bandarini. Wakionyesha hisia zao mbele ya vurugu za polisi, waandamanaji hao wametaka mashambulizi dhidi ya Gaza yakomeshwe mara moja na kuitolea wito serikali ya mlengo mkali wa kulia kuelekeza vikwazo Israel mara moja. Leo Jumanne Septemba 23 mwaka huu, shirika la Hilali Nyekundu la Palestina limechapisha mkanda wa video unaoonyesha wafanyakazi wa huduma ya afya wakikusanya miili 6 wa Palestina waliouawa katika jiji la Gaza. Na hatimaye ni huko The Hague. Nchi za Afrika Magharibi zinazoongozwa na jeshi la Burkina Faso, Mali na Niger zimetangaza kujiondoa katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC, huku zikisema zinataka kuanzisha taratibu za asili za kuimarisha amani na haki. Mataifa hayo yamejiondoa ICC na kuita mahakama hiyo yenye makao makuu yake mjini The Hague, Uholanzi, kama chombo cha ukandamizaji wa ukoloni mamboleo mikononi mwa mabeberu. Viongozi wa kijeshi wa nchi hizo tatu wamesema mahakama hiyo imejidhihirisha kuwa haina uwezo wa kushughulikia uhalifu wa kivita, uhalifu dhidi ya ubinadamu na uhalifu wa mauaji ya kimbari. Inaelezwa kuwa dhamira ya mahakama hiyo iliyoanzishwa mwaka 2002 ni kuwashtaki watuhumiwa wa uhalifu mkubwa zaidi kama vile uhalifu wa kivita, wakati ambapo nchi zinakosa nia na uwezo wa kufanya hivyo zenyewe.
Fausta Sanga, Dream Media Habari.
Na mtazamaji, huyo ni Fausta Sanga katika habari za mataifa mbalimbali. Na katika michezo, Ligi Kuu Soka Tanzania Bara inatarajiwa kuendelea kesho kwa michezo miwili ambapo Yanga Sports Club watakutana na Pamba Jiji ya mkoani Mwanza, huku Azam FC wakimenyana na Mbeya City kutoka jijini Mbeya saa 3 kamili usiku. Huyu hapa Ramadhani Kasim akikuletea mkusanyiko wa habari za michezo.
Naam, shukrani sana. Tuanzie kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kesho inaendelea kwa michezo miwili kupigwa katika viwanja vya miji tofauti hapa nchini, ambapo majira saa 1 kamili Young Africans wao watakuwa wenyeji wa Pamba Jiji kutoka pale mkoani Mwanza, mchezo ambao unataraji kuchezwa kunako dimba la Benjamin Mkapa. Kuelekea mchezo huo, timu zote zimeeleza kwamba maandalizi yamekamilika, hasa kwa wenyeji Young Africans chini ya mwalimu Romain Folz, wakiwa na kumbukumbu ya kupata ushindi wa kimataifa dhidi ya Wiliete Benguela kule nchini Angola. Young Africans wanaingia katika mchezo wao wa kwanza mbele ya Pamba hapo kesho, wakati huo pia wakitaraji kushuka dimbani weekend hii ukipiga katika mchezo wa marudiano dhidi ya Wiliete Benguela kutoka pale nchini Angola. Kwa upande wa Pamba Jiji chini ya mwalimu Francis Baraza, nao pia wametaja maandalizi kukamilika kuelekea mchezo huo. Mchezo mwingine unataraji kuchezwa kunako dimba la Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam, ambapo wana lambalamba Azam FC wao watakuwa wenyeji wa matajiri wa Mbeya, The Purple Nation, klabu ya Mbeya City ambayo inaingia katika mchezo huo ukiwa ni mchezo wa pili wa ligi kuu, wakiwa na kumbukumbu ya kupata ushindi wa goli 1-0 mbele ya Fountain Gate katika mchezo wa kwanza uliopigwa katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa Babati mkoani Manyara. Azam FC wao wanaingia katika mchezo wao wa kwanza wakiwa na kumbukumbu ya kushinda mchezo wao wa kimataifa kule nchini Sudan dhidi ya Al Merrikh Bentiu. Kwingineko, mwalimu Hemedi Suleiman Ali maarufu kama Morocco amesema ameshukuru kupata kazi kunako klabu ya Simba japo ni kwa muda. Anasema alishtuka kupokea simu kutoka kwa Simba wakati akiitwa kwenda kuisimamia timu hiyo. Itakumbukwa kuwa Simba Sports Club wanaingia katika mchezo wa ligi kuu Alhamisi hii dhidi ya Fountain Gate wakiwa hawana kocha wao mkuu Fadlu Davids ambaye ameondoka klabuni hapo. Tuhitimishe kunako taarifa za michezo ya kimataifa, ambapo kubwa zaidi hii leo ni kuendelea kwa ligi mbalimbali huko barani Ulaya, ambapo pale nchini Hispania katika Spanish La Liga michezo minne inapigwa hii leo saa 2 kamili usiku. Athletic Club Bilbao wanakipiga dhidi ya Girona, wakati Espanyol wanaokaribisha Valencia. Real Madrid wao wamesafiri kuwafuata Levante, mchezo ambao wanataraji kuchezwa majira saa 4 na dakika 30 usiku, huku Sevilla wao muda huo wakiwakaribisha Villarreal. Pale nchini Uingereza usiku wa leo ni mwendelezo wa kombe la Carabao, ambapo Barnsley saa 3 dakika 45 watakuwa uwanjani dhidi ya Brighton and Hove Albion, huku Burnley wao watakaribisha Cardiff City. Fulham watakuwa wenyeji wa Cambridge, wakati Chelsea wamesafiri kuwafuata Lincoln. Wigan Athletic wao wanakaribisha Wycombe. Wolverhampton Wanderers watakuwa wenyeji wa Everton, huku Reading wakipiga dhidi ya Wrexham, Wrexham wao wakiwa nyumbani katika mchezo huo. Mchezo wa mwisho unapigwa majira saa 4 kamili usiku, ambapo pale Merseyside jijini Liverpool, klabu ya Liverpool watakuwa wenyeji wa Southampton. Naam, na hizo ndizo habari za michezo. Hii ni Dream TV.
Asante Ramadhani Kasim kwa taarifa hizo za michezo. Na kabla ya kuhitimisha Dream Media habari, nikukumbushe tena machache kati ya mengi tuliyokuwa nayo kwa siku ya leo. Mgombea ubunge wa jimbo la Uyole kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Tulia Ackson ameahidi kushirikiana na viongozi wengine ili kuwaletea maendeleo wananchi wa jimbo hilo. Nchi za Afrika Magharibi zinazoongozwa na jeshi la Burkina Faso, Mali na Niger zimetangaza kujiondoa katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC. Na katika michezo, Ligi Kuu Soka Tanzania Bara inatarajiwa kuendelea kesho kwa michezo miwili ambapo Yanga Sports Club watakutana na Pamba Jiji ya mkoani Mwanza, huku Azam FC wakimenyana na Mbeya City kutoka jijini Mbeya saa 3 kamili usiku. Na huo ndio mwisho wa Dream Media habari. Endelea kufuatilia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Facebook ni Dream FM, Instagram na X ni Dream FM TZ, na kupitia akaunti yetu ya YouTube ya Dream Media TZ. Kwa heri.